Coming to Kilonga competition is an opportunity for the whole Tanzania to visualize what other country has and the vision other country has for Tanzania in order to improve their games and maybe just to know one or two places in Tanzania. But it's a good one. It's a good competition.
Sababu wachezaji wadogo kama sisi tunapata fursa, watu wanatuona hapa na pale, naweza tukapata timu kupitia mashindano haya ya Kilonga. Nashukuru sana.
Kongo Fresh nakuja hapa kucheza mpira.
Kutoka hapa uwanja wa Mwanakalenge na mashindano yanaendelea sasa hivi ni Kilonga Cup. Kama kawaida, hii ni Little Town Media na tunazungumza na watu tofauti tofauti ambao wamekuja. Wengine ni mashabiki lakini wengine wana michezo. Niko naye hapa huyu jamaa hapa. Unaitwa nani?
Nkuli.
Nkuli. Unatokea wapi?
Natoka Kongo.
Okay, kutoka Kongo mpaka hapa Tanzania kwenye mashindano haya ya Kilonga Cup. Na mechi amekuja hapa, timu ambayo anachezea ni Masoko FC. Mambo vipi?
Poa.
Kabisa.
Sana.
Vipi Kongo wanasemaje?
Kongo Fresh nakuja hapa kucheza mpira.
Unajisikiaje kuja Bagamoyo kwenye mashindano haya ya Kilonga Cup?
Wakukuja hapa na kucheza ndio ya kwanza nakuja hapa kuja kucheza nini hapa vizuri sana. Na nafurahi kucheza hapa.
Nafurahi kucheza hapa.
Sana, nafurahi sana. Well, I will play hapo my team hapa Masoko Cup, ndio wana program wanamwambia leo game, ndio nakuja kucheza game hapa.
Okay. Labda tutakuona tena kuja Bagamoyo kucheza.
Oh yes, kama upiga simu kama tayari ipo nakuja kucheza. Kama hapa anacheza na nafurahi kucheza hapa.
Nafurahi kucheza hapa.
Nafurahi kucheza hapa.
Watu wamekupokeaje?
Oh, watu wanampokea. Hapa watu wanampokea hapa vizuri sana, vizuri sana.
Bana, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Huyu ni kutoka Kongo, Mkongo, amekuja kwenye mashindano haya ya Kilonga Cup. Sasa nizungumze na mtu mwingine hapa. Yeye ni golikipa, ameshabadilisha tu, lakini amechezea timu ya Masoko. Mambo vipi?
Safi.
Kiswahili, Kiingereza?
Kiingereza.
Ndio nzuri zaidi.
Kiswahili mbovu.
Unaitwa nani? What is your name?
Kenny.
Kenny who?
Olonade.
Jina gumu.
Adel Ngum. So
From where?
From Nigeria.
How do you feel to play here in Kilonga Cup tournament?
It was a good opportunity though. Last year I was here too. I was here last year, but I never think I will be invited this year again. But coming here is a good opportunity because we all come from different places to look for means of getting something doing. But coming to Kilonga competition is an opportunity for the whole Tanzania to visualize what other country has and the vision other country has for Tanzania in order to improve their games and maybe just to know one or two places in Tanzania. But it's a good one. It's a good competition.
Well, do you have anything to tell Kilonga as a CEO of Kilonga Cup?
Nothing much. I just applaud and plead to keep doing what they're doing. Keep encouraging the youths. Keep looking for talent. And they should never give up.
Thank you very much.
Thank you, my brother.
Good, good. He is from Nigeria. Okay, ngoja nizungumze na mtu mwingine hapa. Mambo vipi sasa?
Poa, poa, poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Wewe unatokea Hapa hapa.
Mimi natokea Kibaha hapa. Kibaha.
Yes, ndio pwani.
Pwani.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Pwani kunasemaje Kibaha?
Pwani nzuri, imenoga, mashindano mazuri kama haya Kilonga, tunafurahia sana. Kwa sababu sisi ambao hatuna timu tunapata kuonekana katika mashindano kama haya, tunashukuru sana. Leo tumepata ushindi.
Jasho jingi kama ulikamia hivi.
Hamna, si unajua hii lazima watu wengi, lazima ufanye kazi watu wakuone. Sababu sisi wachezaji wadogo lazima tumekuja hapa kutafuta majina.
Kutoka Kibaha mpaka hapa Bagamoyo kwenye mashindano haya makubwa kabisa ya Kilonga Cup. Una lipi la kuzungumza kuhusu mashindano haya?
Mimi nimeshukuru kwanza kufika hapa, ndio mashindano yangu mara ya pili. Tumefurahi na Kilonga. Mungu amjalie kwa sababu mashindano yanakuwa mazuri sana.
Sababu wachezaji wadogo kama sisi tunapata fursa, watu wanatuona hapa na pale, naweza tukapata timu kupitia mashindano haya ya Kilonga. Nashukuru sana.
Una lipi la kuambia mashabiki zako ambao ndio kwanza wamekuona hii siku ya leo?
Nashukuru mashabiki wametupa hamasa tulivyokuwa ndani ya uwanja. Hamna makelele, wanashangilia na tunashukuru Mungu tumepata magoli matatu. Kwa hiyo mechi ijayo tutalifanyia kazi, tutaendelea kushinda kabisa na mashabiki wetu wajae kwa wingi.
Bana, mimi nakutakia kila la heri kwenye mechi ijayo na zingine zote ambazo zimebaki.
Asante sana. Hata nyie nawatakia mashindano mema.
Asante sana. Huyu anatokea Kibaha bana. Kutoka Kibaha mpaka hapa Bagamoyo. Mimi ni Kelvin Mpinga. Hao ni wachezaji tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali ambao wamekuja kukidimua kutoka huko hadi hapa kwenye uwanja wa Mwanakalenge. Haya ni mashindano mazuri kabisa ya Kilonga Cup. Mimi naitwa Kelvin Mpinga na hii ni Little Town Media. Kwaheri.